Haya, baada ya BT jana kumzungumzia hapa SNS kuhusiana na yeye kuandika diss track ya kumdiss Tanasha, aliongea vitu vingi sana. Miongoni mwa kitu ambacho vile vile tulikiongea hapa SNS ni kuhusiana na Tanasha kutumia ghostwriter, kwa maana ya kwamba hawa ni waandishi, mtu anayekuandikia wimbo ndo anaitwa ghostwriter.
Yeah. Yeah.
So BT aliongea kwenye ile diss track kwamba Tanasha anategemea hao ghostwriters, kwa maana ya waandishi wa nyimbo wamwandikie, hana uwezo wa kuandika na vitu vingine kama hivyo.
Waandishi. Yeah.
Sasa Tanasha amekuwa akiyajibu baadhi ya zile punchlines ambazo zimepatikana kwenye ile diss track.
Yeah.
Amekuwa akijibu kila baada ya muda, umeona? Kwa mfano labda kama aliguswa engo fulani, maybe unategemea support ya Diamond, inafika muda labda anaweza akaijibu kwa muda wake.
Atajibu.
So ameweza kujibu kuhusiana na yeye swala la kuandikiwa nyimbo, na ameweza kuandika kupitia Insta story yake kwamba, nitasoma: "Got few questions lately of people asking if I write my own songs.
Yeah. Kuandikiwa nyimbo. Okay.
Yes, I write all my songs. And if I do happen to have a song written for me in the future, I will always give credit where due." Kwa maana ya kwamba nimepata maswali mengi sana ya watu wakiniuliza kama naandika nyimbo zangu mwenyewe.
Okay.
Ni kweli naandika nyimbo zangu mwenyewe, na kama itatokea hapo baadaye nitaandikiwa nyimbo, basi sita sita kumtaja ama kumpa shavu ama shout out yule ambaye ameniandikia nyimbo ama wimbo wangu.
Okay.
Yeah.
Nimefuatilia huu mtanange vizuri kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Unajua katika game ya mziki kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Tanasha ni msanii ambaye anaimba, sio rapper, si ndio maana yake ni msanii ambaye anaimba.
That's right.
Na hapa Bongo tunaona kuna wasanii wengi wana uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini katika uandishi si wazuri. Kwa mfano mtu kama Lina, unakumbuka ulimuoji akasema yeye kwenye uandishi sio mzuri.
Yeah.
Wako wengi ambao Bongo wanaandikiwa nyimbo.
That's right.
Kwa hiyo Nandy pia anaandikiwa nyimbo, nyimbo nyingi.
Nandy. Nandy asilimia kubwa nyimbo zake zote hit songs unazojua wewe. By the way hajaandika nyimbo, tuseme hivi.
Anaandikiwa.
Yeah.
So mimi sioni kama kuna shida kwa msanii kuandikiwa nyimbo.
Yeah.
Hata kama Tanasha angekuwa anaandikiwa nyimbo, hakuna kitu kibaya. Wengi wanazungumza kwamba hata ngoma Radio ameandikiwa. Wengi wanazungumza waamini katika uwezo wake wa kuandika. BT pia amemdiss kwamba anafanyaje, anaandikiwa nyimbo. So Tanasha ameamua kujibu kwamba nyimbo hizo anaandika mwenyewe, na kama ikitokea labda ameandikiwa nyimbo atampa mtu credit ambaye afanyaje, amemwandikia, sio maana yake.
That's right. That's right.
Lakini sioni kama kuna shida ya kumdiss kwamba Chris unaandikiwa ngoma, labda Esco unaandikiwa ngoma, labda ingekuwa ni rapper anachana. Mara nyingi wasanii wa kuchana ni bora sana ukiwa na yani silaha kubwa, silaha kubwa ya msanii wa kurap lazima awe na uwezo nini wa kuandika.
Ukawa na uwezo wa kuandika, yeah. Yeah.
Kama BT angetakuwa sasa yeye ndio yeye si rapper, yeye atakuwa fit kwenye uandishi. Lakini mtu kama Tanasha anaimba, akiandikiwa ngoma, akiandika kwake, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kabisa.
Nakumbuka miongoni mwa vitu ambavyo vilichochea beef ya Drake na Meek Mill, hata Meek Mill walivyokuwa wakiandikiana zile diss track kipindi kile wamegombana, walikuwa na Meek alikuwa anasema kwamba Drake anatumia ghost writers, kwa maana ya kwamba kuna watu wanamwandikia nyimbo zake na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So kwa wenzetu, especially rap, ukionekana unaandikiwa inakuwa ni big deal sana, kwa sababu wanakuwa nawe kama rapper mwepesi sana, unaandikiwaje mistari mwanangu, unaenda kutia maflow tu na nini, umeona?
Okay. Yeah. Umeandikiwa. Yeah, ni kweli udhaifu. Yeah, ni kweli. Silaha ya rapper ni uandishi mzee.
Yeah. Kwa waimbaji, by the way, ni kitu cha kawaida sana.
Kawaida.
Kuna watu wengine wengi sana wana shine na ni wasanii wakubwa, lakini ukiangalia huko nyuma hawajawahi kuandika nyimbo zao wenyewe. Nandy mfano mzuri kutokea hapa Tanzania, hajawahi kuandika nyimbo zake mwenyewe.
Yeah, kweli kabisa.
Unajua nyimbo nyingi ambazo zimekuwa kubwa anaandikiwa. Jay Melody ndo mwandishi wake mkubwa sana.
Anaandi. Yeah. Kwa hiyo katika muziki sio kitu kibaya. Kwa mfano ngoma ya Shilole ile, kiki ni nini ile na Barnaba ile. Aliandikiwa na Barnaba na ngoma ikawa kubwa kweli kweli. Kuna wasanii wengine wakiandika nyimbo haziendi.
Yeah. Hamisa Mobetto vile vile anaandikiwa.
Sasa mpaka Hamisa mwenyewe pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni sio kitu kibaya kwa msanii wa kuimba kuandikiwa ngoma, ni kitu kizuri tu.
Umeona? Yeah, so Tanasha anasema yeye nyimbo zake anaziandika mwenyewe, na kama itatokea pengine ameandikiwa wimbo huko baadaye, basi ataweza kumtaja ama kumpa credit yule ambaye amemwandikia wimbo wake.
Atampa credit.
Hata sita kufanya hilo. So kwake so big deal. Pengine ameshaiua hiyo diss, I mean hiyo line ameshaiua kwa namna hiyo, so big deal.
Yeah, kabisa.
And by the way, BT ni rapper, Tanasha ni mwimbaji wa kawaida.
Mwimbaji, yeah.
So unaweza kaona pengine watu wawili tofauti kabisa.
Maji na mafuta, au mbingu na ardhi, au kitambi na mimba.
Yeah. Alright guys, subscribe kwenye channel ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi na habari mpya kila wakati.